Now, residents of Moi's Bridge area in Uasin Gishu County are living in fear after a series of killings was witnessed in the area. The most recent victim was a 21-year-old man who was fatally struck on the head with a blunt object. The residents have criticized security officials, accusing them of negligence. Despite multiple incidences resulting in fatalities, no arrests have been made. The family of the deceased, Vincent Mwangi, is now calling for the authorities to apprehend the culprits and deliver justice.
Justice for Karis.
My brother was just 21 years old na aliuliwa in a way that hatujaelewa na hatujapata justice. Moi's Bridge insecurity imekuwa mingi sana. Polisi ya Moi's Bridge haitusaidii na anything. Alafu tunamaliza postmortem, bado wako na guards ya kusema wanataka lunch ndio waende place ya penye brother yangu alionekana last time, mali place ya mwisho yenye alionekana, ati ndio waende hapo wajifanye raia wa kawaida wa question people. Si tunataka tu haki, kwa sababu sasa mtoto wetu ameenda hivyo hivyo, hata rudi, hakuna hata mtoto mmoja. We are just there. Mtoto tumelea, tumestruggle, ilikuwa ende Qatar mwezi wa 8, license yake already iko. Mimi napigiwa simu nichukue license, napeleka wapi?
Tunasikitika kupoteza mwenzetu, rafiki yetu ambaye aliuawa juzi. Sisi kama vijana hatuna amani hata kutembea usiku. Tuko na wasiwasi juu tunavamiwa ovyo ovyo, tunauawa ovyo ovyo, kama tunauawa tunatupwa pale popote pale tunapatikana. Sasa tunaomba serikali iangalie security ya Moi's Bridge.
Insecurity hapa Moi's Bridge iko chini sana. Juzi kuna jamaa ameuliwa hapa tu chini mbele ya kwa kina Karis. Akachinjwa na akawekwa kwa butchery na security bado imenyamaza. Sasa tumekuja hapa kwa nani, tuna condemn, tunataka justice kwa kijana yetu.
Serikali ichukue hatua na iongeze mambo ya usalama katika.